Ndugu mtazamaji, kama ilivyo ada, nimekuwa nikikutumia video hizi za majengo mbalimbali kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ya upauaji. Hii ni sehemu nyingine ambapo ni kipande kingine ambacho nakutumia sasa kwa ajili ya kujifunza na kuona namna tunavyoweza kubalance materials. Balance material na ambao zinakuwa chache na nyumba inakaa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa tunaendelea na hii kazi. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta kwa mawasiliano ambayo tumekuwa tukiyatoa mtandaoni ili tuweze kukufanyia kazi, na tunafanya kazi kwa haraka pia na kwa uadilifu mzuri kabisa. Kwa hiyo karibu sana. Unaweza ukaingia YouTube ukaandika Jiver Kasigara au ukaandika ujenzi unaendelea, au ukaingia Google kwenye tovuti yetu ukaandika www.jiverkasigara.com, unaweza ukapata kazi na ukajifunza mambo mbalimbali kupitia kazi zetu. Na nimekuwa nikiwapostia mara kwa mara, basi usiache kucomment, kusubscribe, kushare na kulike kwa ajili ya kuendelea kusupport kazi hii hapa inayoendelea. Hapa ni Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa Boko. Unaweza ukafika hapa Boko kama natoka Tegeta unateremkia Chama, kama unatoka Bunju unateremkia pia Chama. Kwa hiyo karibu sana, nawakaribisha sana Watanzania na wasio Watanzania kwa ajili ya kuwafanyia kazi, na ambao wako nje ya nchi pia nawakaribisha, tujaribu kuwekeza Tanzania, tusihifadhi mapesa huko nje tukaacha kujenga Tanzania yetu. Mwisho wa siku tutarudi nyumbani ambapo tumezaliwa. Nyumbani ni nyumbani, hata kama unaweza ukawa ni pabaya bado ni nyumbani. Kwa hiyo tuwekeze nyumbani kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Wengi wamekuwa wako nje ya nchi, wanafanya maendeleo kwenye nchi za watu, wanasahau kufanya maendeleo kwenye nchi zao ambazo ndo wamezaliwa. Kwa hiyo kwenu ni kwenu tu, wekeza nyumbani. Hata kama upo nje ya nchi, wekeza nyumbani kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako na ndugu zako. Kitu unapokuwa umekiwekeza kwenu Tanzania, basi kuna faida kubwa ya Watanzania wa ajira na kadhalika. Kama ni nyumba ya kawaida watu watapanga, kama ni mradi fulani watu watapata ajira na Mungu atazidi kukubariki. Nawapongeza sana ambao wako nje ya nchi Uarabuni, wanajitahidi kujenga misikiti na mambo mengine ya kijamii kwa ajili ya kusaidia Watanzania wenzao, lakini wengine wanajisahau, wanakaa huko jumla, wanakuwa wanalalamika tu kwamba Tanzania ni mbaya. Tanzania sio mbaya, karibuni sana mwekeze kwenu jamani. Basi niwashukuru sana Watanzania na watu ambao wapo nje ya nchi kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel hii. Na nitaendelea kuwaletea majengo mbalimbali ambayo tunayapaua na kuyajenga. Ili kama mtahitaji fundi basi mtatutafuta, tutawafanyia kazi kwa uweledi kabisa na kwa bei za kawaida kabisa. Nawashukuru sana, basi nasema asanteni sana.